Hivi unajua yani wewe huna hata 100 na upewi shilingi 10, lakini kuna watu wanaitumia sana brand yako, yani jina lako hili la kiatu. Kwa mfano unamkuta mtu ana matatizo yake nyumbani huko, anakutana na mwenzie anamwambia, mimi bwana nikikupa kiatu changu ukivae we uwezi. Yaani kwa nini atumie kiatu? Kwa nini atumie brand yako afu wewe hujalipwa hata 100? Kwa nini asiseme bwana mimi matatizo yangu nikikupa uwezi ukayamudu? Kwa nini katumia brand yani? Yaani hapa tunachong'ang'ania brand yako. Kwa nini aitumie? Na hujalipwa hata 100, yani inakuwaje? Ukiachana na huyo kuna bondia mmoja yule bwana nani yule wa Tanga, Mwakinyo. Si unamkumbuka Mwakinyo yule pale? Alishindwa kuendelea na pambano. Akasema oh, kiatu kimenibana. Sasa wewe kwa nini asilitaje jina la ule mbuti wake aliovaa? Aseme bwana mbuti wangu wa kupigania umenibana. Katumia kiatu, ina maana katumia brand yako. Muda huo inatumika brand, wewe ulipwi. Inatumika brand, hakuna mlabaa wowote ulioingia kwako. Yaani unazidi wewe kupata shoti afu brand yako inatumika. Yaani kwa nini eh? Mbali na huko kuna mtu mwingine, mdada mmoja hivi, mtaalamu sana wa nyimbo za Injili. Huyo anaitwa Rose Muhando. Alipigaga show hapo Dumila Kilosa kwao hapo. Alijaza watu kibao. Ana nyimbo yake ile yani imetamba sana. Mungu alinena naye Musa iko kiatu. Tunarudi kwako hapo hapo kwenye kiatu, ina maana brand yako ndo inaendelea kutumika na wewe ulipwi hata 100. Kwa nini pale aseme Mungu alinena naye Musa iko kiatu? Kwa nini asiweke kitu kingine? Kaweka kiatu, ina maana katumia brand. Blaza, yani nilikuwa natamani sana ungelegeza ubongo wako ili tupate kuelewana. Kuna bwana mdogo tena mwingine yupo Kenya. Huyo mimi ndo ananichanganya kweli. Yaani yeye ana kazi anaambia, sijui nini ni hasa zangu nilizopitia. Uliza kiatu. Nikiwa kama Doctor of Philosophy, ningependa nipambane juu ya hili swala nikusaidie wewe upate miraba yako, na naliweza. I can do this.